Nawaelekeza. Ujue pale kazini kuna watu pale vichwa vyao vibovu. Yaani mpaka najiuliza hawa wameajiriwa vipi? Au ndo wale waliokuwa nagerezea majibu shuleni wamepata zao vyeti wamekuja pale. Yaani kuna mtu haelewi chochote. Yaani unafika pale unaanza tena kumuelekeza kazi. Wakati kaajiriwa kule mabosi wanajua.
Anajua kazi.
Mwisho wa siku hamna chochote. Sasa nikawa nawapa plani. Plani iwe kubwa. Sawa bwana, kwa sababu ile kampuni si mpya. Yaani ili kupata wateja inabidi watu tena tuanzishe mitandao, unaelewa ile kwamba ma Instagram sijui ma TikTok manini, watu wawe wanaona, muona tu tuandae hivi visemina vili vitatu vitamasha, wananchi si wanapenda mziki, burudani. Kuona kuandaa ile burudani, wakija kuwafuata wasanii ndo na sisi tunawaelimisha kuhusu jambo letu, ambako hapo baadaye kampuni ikiwa kubwa na nini na nini mishahara iongezeke. Mimi si nimwambia bwana mimi nina mke. Akasema ah, una mke nini? Eh. Na mtu ukiwa na familia lazima kuwe na fungu fulani hivi.
Lazima.
Mimi so bachelor bwana. Kwa pale wananitumia mimi kama the head, mwenyewe anaita the head of state, yani kichwa. Umeona, kwa ajili ya kutoa zile idea. Na mimi nawapa idea. Yule bosi kafurahi kweli kweli. Hivyo mpa hiyo idea na nini?
Sasa umeona kama hivyo, wanajua mkeo, maana yake umenioa.
Nimemwambia nina mke.
Kwa hapo sasa inabidi tufanye kweli,
Nimemwambia tufanye kweli.
tufunge ndoa. Sasa tuishi hivi mpaka lini?
Kuishi vipi na wewe bwana? Kwani mimi wakati uzuri pale mimi si nipo na Kevo. Kwa Kevo kwani hajui kama mimi naishi na mwanamke? Yaani wale hata wakisema waje wathibitishe. Umeelewa? Wakija kuthibitisha wewe wanakukuta.
Akikwambia peleka cheti cha ndoa, labda imetokea safari ya nje au imetokea sijui kitu gani chochote, upeleke cheti cha ndoa.
Cheti cha ndoa.
Eh.
Watataka cheti cha ndoa, yaani kusafiri mpaka cheti cha ndoa, si ma passport manini?
Kuna uthibitisho labda watu wanataka.
Yaani nikitaka kusafiri na wewe
Eh.
tuondoke. Wewe mimi nina wanangu wewe. Wanangu hao unawapa hela kidogo tu pale wana uwezo wa kufeki feki.
Sasa hiyo kazi yote ya nini? Kwa nini usifanye kweli?
Mbona sikuelewi, yaani nifanye kweli vipi?
Twende nyumbani, ukatoe mahari, tuoane.
Kwenu.
Ndio. Sasa tutaishi hivi mpaka lini? Mimi nina wazazi unajua. So kama tunaishi hivi, mi nimejizaa mwenyewe, mi nimezaliwa, ndo hivyo tu maisha yetu.
Najua. Yeah.
Sisi wenyewe wabishi ndo hivyo tunaishi. Lakini mpaka hapa tulipofikia, inabidi tuende kwa wazazi, unitolee mahari, unioe.
Lini, yani lini wewe?
Eh. Sisi wenyewe tujipange ndani ya wiki hii tufanye prosesi hizo.
Alafu bwana zama, yani kuna muda unaongea vitu vinaenda vinarudi afu vinakuwa havieleweki. Yaani mimi niende kwa wazazi kukutolea mahali. Mahali ni mambo ya hela, si ndio?
Eh.
Mahali watataka bei gani?
Milioni 3.
Milioni 3. Yaani ya nini sasa mimi na hapa yani?
Sasa unamuoa binti yao, unaenda kuishi naye kihalali kabisa. Hivi tunaishi lakini sio kihalali.
Sasa uhalali unaotaka wewe upi zama? Mbona kwa unataka mambo ya magumu? Yaani tutoe milioni 3 tuwape tena wazazi wako, alafu tena niseme na kuchukua wewe tuje kuishi. Wakati hapa tunaishi pamoja. Kwani si tunaishi kwa muda gani sasa hivi? Sinaendea sijui miaka, sijui miaka miwili, sijui mwaka huu. Umeona? Kiasi kwamba hakuna asiyejua kama mimi naishi na wewe. Kila mtu anajua mimi naishi na wewe. Na kiserikali miezi 6 sijui ile ukishaishi na mtu huyo mkeo. Sasa kama serikali tu inajua wewe mi mke wangu wewe.
Hiyo sasa ni kimila, yani kama ada, yani lazima iwe hivyo.
Una
Sasa kwetu wewe utambuliki kama wewe ni mume wangu.
Wao wananitambua kama nani? Wewe uombage hela unasema mama anaumwa mimi nakupa. Nampaga
Unanipa kweli, sikatai. Lakini sio utaratibu.
Wewe kwenu wanajua unaishi polini.
Wenu anajua unaishi polini, eh? Huyo mzazi wako anajua kabisa we upo hapa, marafiki zangu anajua we upo hapa, na mimi sasa, kwa taarifa yako, wazazi wangu wanajua naishi na mwanamke, ndo wewe upo hapa. Jamii inaelewa. Ah, unataka eti mimi tena nikatoe hela ili mradi eti wewe tuje tukae wote, wakati tunakaa wote bwana, hiyo hela tutaongeza kwenye mambo mengine, tutafanya mambo mengine kama kuwa mke na mume. Sisi tayari mke na mume.
Usifanye masiara, unajua
Wezama, shida yako ndo hiyo. Wewe unaleta mideko kwenye vitu vya serious. Yaani unataka tena ndoa rafiki yangu, yaani unataka kitu ambacho kinakuja kutumalizia sisi hela. Kwani hapa hatuishi? Si hatuishi?
tunatakiwa tuhalalishe.
Uhalali upi? Yaani uhalali unakujaje? Hmm? Hmm.
Unajua haya ni maisha, alafu ili sisi kila mtu anaishi kwa mifumo, si ndio?
Mhm.
Na dini ndo mfumo kamili wa maisha ya binadamu kikawaida, dini, si unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo lazima tukamilishe, wazazi wafurahi na sisi wenyewe tuishi kihalali. Tunafunga ndoa kama kanisani, kama msikitini, sisi wenyewe ndo tunajua. Sasa sisi tunaishi tu hivi hivi, sawa kama unavyosema hivyo kiserikali. Haya, tuna ithibati yoyote kwamba huyu mke wako?
Ah.
Manake hata ukienda huko watakupa ithibati bila kufunga ndoa unavyosema wewe serikalini.
Mm.
Wanaweza kukupa hii sawa, nyinyi mke na mume, anendeni bila kufanya chochote, bila kusaini. Mfano
Wewe unataka mambo ya bajeti yaiende. Yaani wewe bajeti unataka.
sawa, hata ukienda huko serikalini, haya sisi tushaishi miezi 6, tupeni cheti, wanakupigia cheti bila ya kusaini, na utasaini bure au kile cheti kinapewa bure.
Mm.
Mimi sijui, labda unaambia wewe.
Mi mwenyewe sijui bwana, mi nimesikia hivyo kwamba mkishaishi sana nyie tayari mke na mume.
Ni kweli mke na mume, cheti kiko wapi?
Yaani umesikia hapa cha kufanya ili watu wajue kabisa sisi ni mke na mume. We inabidi sasa upate mimba. Nini?
Sizai nje ya ndoa. Mtu wenyewe kama hivyo, wewe unakataa kwenda kwetu kujitambulisha.
Sasa ndo mm.
Leo haya, huyo mimba imekuwa kubwa, niende tena nyumbani na tumbo.
Sasa jamani, hapo kuna shida gani wakati unaenda kwenu unaenda kujifungua unarudi hapa? Hapo kuna shida gani?
Sasa si itakuwa dharau, naenda na tumbo nyumbani.
Ah,